Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo tunataka tusome na tupeane faida. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher. Leo tunataka tusome na kupeana faida. Tutasoma vitu viwili, kama muda utaturuhusu tutasoma vitu viwili, ila kama muda hauwezi kuturuhusu tutasoma kitu kimoja. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka tukisome, tunataka tusome njia ya kuwapatanisha watu wawili wanaopendana. Tunataka tusome njia ya kumpatanisha mtu na mpenzi wake ndani ya siku moja, tena siku moja yenyewe ndani ya lisali moja, yaani ndani ya lisaa moja. Tusisahau kuwa na vitabu vyangu vya Sharifu Teacher. Tusisahau kuwa tuna dawa za kuondoa vifungo vya tumbo ambayo inauzwa shilingi 25,000. Watu wametumia na wamepata majibu mazuri, na ndio maana tunaendelea kuitangaza bila kuogopa. Umefungika muda mrefu, una mimba, yani upati mimba wewe, waambiwa si damu haziendani, sijui hivi na hivi. Hapana, tafuta hii dawa ya kubatilisha uchawi na sihiri. Ni miti tumechanganya pamoja na dawa, itakuondoshea maradhi yaliyokuwa katika tumbo. Ikiwa ni mwanaume tumbo linajaa, mwanamke tumbo linajaa, unajisikia kichefuchefu, tumbo linavurugika, una amani, ukila wewe kwako ni tabu, usipokula kwako ni tabu. Mwingine tena ndio hivyo, ana miaka mitatu minne hajapata mimba, kizazi anacho na kila kitu. Nakumbusha kuwa dawa hizo zipo shilingi 25,000 zinauzwa katika paketi yako, utapatiwa dozi yako, utatumia muda wa mwezi mmoja. Na vitabu vyetu vipo Sharifu Teacher. Inshallah, karibuni sana, tuendelee kujifunza na kupata faida. Nimesema tutasoma njia ya kumvuta yule mpenzi wako. Alafu hii si elimu ya kuvuta mpenzi tu. Una mtu wako, rafiki yako, unataka upatane naye, unataka kusikilize, una bosi wako, unataka uhamisho akukubalie, una ndugu yako unataka kusaidie mtaji, una mpenzi wako unampenda, amekimbia muda mrefu, unamhitaji upatane naye, Una mumeo, una mkeo anakusumbua, maelewano madogo, basi njia ni hii Sharifu Teacher naelekeza. Tutachukua jina la mhusika, mfano anayetakiwa ni Juma, sawa? Anayetakiwa ni Juma, tutamwandika kwa Kiswahili tu, Tuandika Juma, huyu ndo anayetakiwa, inaonekana. Anayetaka anaitwa Mariamu. Huyu anayetaka anaitwa Mariamu, anayetaka. Anayetakiwa anaitwa Juma. Sasa tunataka tuwavute hawa. Kuna njia moja ama mbili hapa zipo. Nimesema kama tuna muda tutaelekeza, kama tutakuwa hatuna muda tutaelekeza njia ya kwanza, njia ya pili tutaweka peponi. Sasa basi, njia ya kwanza tunakwenda moja kwa moja kuangalia hawa watu herufi zao za majina yao. Juma ana herufi ngapi? Mariamu ana herufi ngapi? Tutahesabu Herufi za haya majina. Mfano sasa, Juma ndo anayetakiwa avutwe. Tuhesabu 1, 2, 3, 4, tunapata 4. Mariamu anayetaka ana herufi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ana herufi 7. Kwa hiyo tunachukua 4 tunajumlisha 7. Huo ndio mpango uliopo. Sawa? Huo ndio mpango uliopo. 7 kujumlisha 4 unapata 11, si ndio? Unachukua 11 naiweka. Hii 11 tutaigawanya kwa namba 7. Kwa nini tumegawa kwa 7? Huku pana inaonekana. Kwa nini tumegawa kwa 7? 7 ndiyo utawala. Ni namba ambayo ya utawala, kutawala, kukitawalia kitu ukitakacho. Namba 7 ni namba ya kutawala. Utawala, ukitaka kutawala kwa kutumia namba 7 unaweza. Ukitaka kumiliki kwa kutumia namba 7 utaweza. Amri, kutoa amri kwa viumbe na majini, malaika au na mahadimu waliokuwa katika ardhi kwa kutumia namba 7. 7 ni amri. 7 ni utawala wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo sasa sisi tunataka tumtawale nani? Huyu Mariamu anataka kumtawala Juma, yaani awe naye kimapenzi na aweze kumtawala. Naomba ionyeshe vizuri ipate watu kuona. Sasa 7 tuna, yani 11 hii ndio tumeigawa kwa 7, itaingia mara moja, itashuka 7, itabakia 4. Hili lililobakia ndio jawabu. Namba 4 ndio jawabu. Hii 4 ndio itakwenda kutuvutia Juma kwa siku gani, kwa muda gani, kwa saa gani. Naomba radhi jamani kama zitakuwa zionekani vizuri, sababu makameramani wetu nao binadamu, na pia unaweza kuchangia Sharifu Teacher, channel yetu ya Sharifu Teacher, tupate vitu vya kisasa, mfano zile stendi za kuwekea na nini na nini na makamera. Unaweza kuchangia ili watu wapate darasa, ukawa mwanafunzi wetu bora, ukapata vitu vya ndani. Kwa hiyo tukaribisha pia. Tumia simu kushika na nini, utakuta unatikisika hivi, lakini tuomba radhi, lakini naamini vinaonekana, sivyo? Sasa imebaki namba 4. Namba 4 ndio namba itakwenda kuturudishia huyu Juma au huyu Mariamu au huyu ambaye unataka utawale, basi utamtawala kwa kutumia namba 4. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, tutahesabu alfabeti za humu. Hizi alfabeti zina idadi yake, nadhani na waulamaa wengi wamepitia hivyo vitu. Mfano J ni 10, A ni 1, M ni 13. Hiyo ndio njia ya pili kubwa. Kama hii njia ya kwanza utaiona ni ndogo, utachukua njia ya pili. J 10 jumlisha 10 jumlisha 21 jumlisha 13 jumlisha 1, unapata jawabu. Unachukua 13 hapa, moja hii ina R ina idadi ya 18, hii hapo ina idadi ya 19, ina idadi ya 20 na kadhaa, hii ina idadi hivyo. Hiyo ni njia ya pili. Unajumlisha hivyo hivyo kisha unagawanya kwa namba 7. Hiyo ndio njia ya pili. Sasa tunaangalia mpango uliopo. Mpango uliopo ni huu, kwa sababu tushapata kujua sasa jina lake na jina lako. Mpango uliopo, mpango uliopo, majibu ya namba moja.
2, 3, 4, 5, 6 na 7. Haya ndio, huu ndio mpango uliopo. Sasa utakapogawanya yaweza ikabaki 6, ikabaki 5, ikabaki 4, ikabaki 3, ikabaki 2, ikabaki 1, ikabaki 7. Kibaki namba 7, tumia mishumaa meusi 7 katika siku ya Jumamosi, yani katika usiku wa Jumamosi kuamkia, yani usiku wa Jumamosi, yani Ijumaa kuamkia Jumamosi usiku, baada ya watu washatoka katika ibada, yani baada ya saa 2, saa 2 ya usiku wa Jumamosi, tumia mishumaa 7 meusi. Tunaelewana? Ikibakia 6, tumia mishumaa mekundu, lakini katika usiku wa Jumanne mishare ya saa 2, watu washatoka makazini au kutoka kuswali, tumia mishumaa mekundu. Katika siku usiku wa Jumanne, mishumaa hii mekundu itumie mishumaa 6. Kibaki 5, naam, ikibaki 5 tumia mishumaa meupe. Sawa? Tumia mishumaa meupe ikibaki 5. Tumia mishumaa meupe ili kuliendea jambo lako. Tumia mishumaa meupe ikibaki namba 5. Utatumia mishumaa meupe au ya njano. Tumia mishumaa meupe au njano, lakini iwe mitano katika usiku wa Ijumaa saa 2 au usiku wa Jumapili saa 2. Yaani Jumamosi ikifika usiku saa 2 ndio unaitwa usiku wa Jumapili, unatumia hiyo mishumaa, unaandika jina lake muhusika, na wewe mwenyewe unajiandika pale jina lako na jina lake, kisha mishumaa ile unaiunguza pamoja, jina lako na jina lake, unaandika kwa Kiswahili. Tumieni makapeni nyekundu kwa kutumia mahaba kuunguza nafsi ya mtu. Sasa kisha baada ya hapo itasomwa dua huku unaiangalia ile mishumaa. Ajabal muhibi kaifa yanam kumkum ya habibi kamtanam talibul maula la yanam kumkum ya habibi kamtanam. Utasoma dua hiyo kwa idadi ya mara 6 au kwa idadi ya mara 7 au kwa idadi ya mara 5, itegemea na ile namba ambayo iliyobakia. Mfano, utasoma dua hii kumkum ya habibi kamtanam, mpenzi huyo atarudi kwa haraka sana, lakini kuna taratibu yake ya kusoma dua hii. Ukihitaji naomba unitafute katika WhatsApp na utatoa sadaka nikutajie password ya kuisoma hii dua. Nadhani watu wengi wanaisoma hii dua ya kumkum ya habibi kamtanamu, lakini majibu hakuna. Kuna kitu hapa unaongezea. Kipindi ile mishumaa imekaa, unasoma bismillahirrahmanirrahim, shati ya nia zako katika muda ule, na yule jini unaofanya naye kazi au yule malaika unaofanya naye kazi, ndio unasema ajabal muhibi kaifa yanam kumkum ya habibi. Hapa kuna vitu vinaongezewa, hivyo vitu vinavyoongezewa ndio vinapelekea yule mtu wako kuweza kuja kwa haraka. Kwa hiyo utasoma kama imebaki namba 7, utasoma mara 7 ndani ya lisali moja, na ndani ya siku moja mtu huyo atarudi. Yaani ile nafsi kule itakuwa ina mashaka na wasiwasi, atakutafuta huyo mtu kesho yake, kesho kutwa yake. Sheikh, unanielewa hapo? Si tunaelewana? Sasa mmoja kuhitaji hii dua, ataka kujua siri kinachowekwa hapa ni kitu gani, atutafute katika namba yetu ya WhatsApp. Na anasema kabisa unataka password hii, kama una password na dua yako nyingine unataka kutumia, tumia. Lakini hii dua ni hatari kwa kuitumia hivyo ninavyokuambia mimi. Utatumia hii dua kumkum ya habibi kamtanam, Lakini kuna vitu vyake ambavyo vinavyowekwa katika dua hiyo. Na ili nikutajie password yake huu utagharimu shilingi 12,000, 2,000 ya kutoa, 10,000 tutabaki nayo sisi. Tutakutajia password ya kumrejesha mtu kwa haraka sana inshallah. Kwa hiyo huu ndio mpango ulio. Ikibaki nne, shekhe, tunaelewana? Ikibaki nne tutatumia siku ya Jumapili kwa kumhitaji yule tunamtaka sisi. Mishumaa yake ni meupe au njano minne, usiku wa Jumapili. Hapa tutatumia usiku wa Jumapili. Ikibaki tatu tutatumia usiku ikibaki tatu tutatumia usiku. Ikibaki tatu tutatumia usiku wa Jumatano. Ikibaki mbili tutatumia usiku wa Ijumaa. Ikibaki moja tutatumia usiku wa Jumatatu katika kuwamvuta au kumuita yule ambaye tunamtaka. Hii ndio njia rahisi. Haya ndio majawabu. Njia ya kwanza ya namba hizi nimekupeni, na kuja tena kukupeni njia ya pili ya namba hizi. Nafanya hivyo inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakufanyia wepesi, utapata usawa na maelewano na mtu wako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.